Habari ya wakati huu. Leo nataka nizungumze kwa wale watu ambao wanasema mimi namwamini Mungu, mimi namwabudu Mungu. Hasa wale ukimwambia okoka akwambia mbona namwamini Mungu, mbona namwabudu Mungu. Sasa nikwambie hivi, kama huyo Mungu unayemwamini, kama huyo Mungu unayemwamini huyo anakuruhusu ulevi, anakuruhusu kufanya uasherati, anakuruhusu kufanya uzinzi, anakuruhusu kufanya mauaji, anakuruhusu kuchonganisha, anakuruhusu kiburi, anakuruhusu kufanya faraka na watu. Ukiona ndo huyo Mungu na maovu mengine yanayoendelea nayo, ukiona ndo huyo Mungu unayemwamini unasema unamwabudu, huyo Mungu siyo Mungu ninayemjua mimi. Kwa hiyo hauko sehemu salama na hauko sehemu sahihi. Mungu ninayemjua mimi ni Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo. Biblia inasema Yesu ndio njia ya kumwendea huyo Mungu. Na kwa hiyo njia hatuwezi tukafanya hayo maovu. Yaani ukipokea wokovu kweli kweli, hayo maovu hayawi sehemu ya maisha yako. Na kwa hakika ukimpokea Yesu, hiyo kiu ya dhambi au kiu ya kufanya hayo maovu itakuondoka. Kwa hiyo ondoka huko haraka, kwa sababu adhabu ya kaburi, hata kama watakuombea sala ndefu, adhabu ya kaburi, sijui jehanamu, sijui motoni, inakuhusu. Badilika, okoka, mwamini Yesu Kristo. Yeye ndio njia, kweli na uzima, na atakuondolea kiu ya kufanya hayo maovu.